Vurugu. Ilo intensity.
Kwa hiyo mwalimu ukija kutoa neno maana neno intensity ndo utajibu.
At least naweza
Na ni at least.
nikatoa maelezo, lakini mimi ni mamlaka. Mamlaka nikishasema neno nakuwa nimemaliza, kinachobaki ni utekelezaji.
Okay.
Kwa mamlaka haiwezi kuwa inarudia rudia vitu. Nimeshasema Mwalimu Rama amekosea. Mwalimu Rama anapaswa kuomba radhi.
Okay.
Mwalimu Rama ameukosea heshima mpira wetu. Sasa mimi ni mamlaka, kwa sitaki kuwa narudia rudia kila kitu kila siku.
Yeah.
Yeah.
Na wala mamlaka haiwezi kutoa msimamo, yani unabaki pale pale.
Mamlaka ikishaweka neno imeweka.
Okay.
Mnahoji mamlaka hapa.
Tunaheshimu.
Heshimu ni mamlaka. Swali jingine
Ili la Kasongo hili.
limefanyaje?
Unalikubali?
Kasongo kitu gani?
Yaani si wanasema kwamba kwenye ile jina la semaji la CAF mashine ya kuongea na Kasongo.
Na Kasongo limeingia eh? Ni jina zuri, jina zuri.
Wamekuongeza
Ahmed Ali Kasongo au Ahmed Kasongo.
Kasongo yeye.
Nafikiri twende na hilo Ahmed Kasongo.
Simo mbali na ngana.
Au mbona wewe?
Mbona wewe?
Mbona mnaniita mbona wewe?
Anasemaga ngana wewe.
Ningana wewe?
Ngana wewe.
Ngana Niiteni ngana wewe.
Ile nyimbo ilikuwa ni anamuimbia Kasongo uko wapi? Kasongo rudi nyumbani.
Hiyo ni confirm semaji, yani Ahmed Ally Kasongo.
Yeah. Hiyo imekaa vizuri sana hiyo. Ahmed Ali Kasongo, mbona wewe?
Maana ya wimbo ukimwimbia kwa maana yake unamwimbia jirani.
Sina jirani, mimi naishi peke yangu polini.
Ahmed Ali amejitanabaisha, amepokea mwaliko wa kwenda kushiriki kwenye tuzo za CAF. Amesema Afrika Mashariki na Kati yuko peke yake, ukizingatia na kutolewa watu wana wasiwasi hapo bwana, semaji la CAF hajapokea mwaliko huu wa CAF.
Wanaalikwa watu wasiokuwa na shughuli.
Wewe utakuwa na shughuli.
Mimi CAF hawezi kunifuata kwa sababu nina ratiba hapa ya kuandaa timu kuelekea robo finali. Kwa hiyo CAF anaangalia nani hana kazi ndo anamwalika. Jobless, very good statement.
Okay.
Kwa hiyo CAF anaangalia nani hana shughuli hapa ndo anampa mwaliko yeye.
Okay.
Sasa mimi naandaa timu kwa ajili ya robo finali, unipeleke kwenda kupanga makundi, inawezekanaje?
So wanasema wametambua kwamba yeye ndo mzuri wa kuzungumza na kubrand. Kwamba hawezi kubrand hivi
Ana medali ya CAF.
Confederation Cup.
Zungumza jambo basi semaji.
Muuza mayai vipi bwana? Pole bwana. Juzi kuna muhuni mmoja wa nyuma mwiko alimtusi muuza mayai. Muuza sambusa eh?
Wanatoka hapo wasimchanganye. Alikuwa na sambusa na mayai, mimi nilikuwepo
Sambusa na mayai mfanyabiashara mkubwa yule.
kwenye kopo.
Poleni sana wafanyabiashara wa sambusa na mayai ambao mlikutana na wale mabwana wakifungwa wanachanganyikiwaga, wanapagawa. Ndio maana Kongo alivuliwa nguo kwa sababu alichanganyikiwa eh.
Okay. Lakini waliomba radhi, aliomba.
Sasa yule sana anajisumbua tu kuomba radhi, kesho anakosea tena.
Okay.
Kwa sababu mtu tayari akishakuwa ana changamoto atakosea tena tu. Kwa hiyo anajisumbua kuomba msamaha.
Ya Kongo Jadu hataki kuyasema kabisa.
Sawa sawa.
Ajabu na kavuliwa nguo Kongo.
Hakukuwa na issue ya kuvuliwa nguo kule.
Sisi tuna macho baba.
Kwa ni salama sana kule.
Salama.
Kweli. Anaficha.
Bwana, mnafurahi kumuona Kibu anapostiwa postiwa kwenye ukurasa wa CAF. Mmebaki nyinyi sasa hivi.
Kufanyaje?
Kibu Dennis anapostiwa postiwa sana.
Kibu Dennis Prosper ndio binadamu pekee anayeona mbele. Nyinyi wengine wote mwisho wenu kuona ni hapa. Lakini Kibu Dennis anaona mbele, yani anaona kesho kitu gani kitatokea. Kibu Dennis wako wawili duniani, Kibu Dennis na Yusuf Kagoma. Laiti kama Kibu Dennis angefanya makosa mwezi wa 7 mwaka jana, angefanya makosa ya kujiunga na nyuma mwiko, maana yake angekuwa ameishia hatua ya makundi.
Angalia kama jana.
Lakini Kibu D aliona mbali, akasema hapana, siwezi kwenda kuishia makundi.
Okay.
Akaja Simba Sports na sasa yuko robo finali. Kwa binadamu lazima uwe kama Kibu. Kama unataka kufanikiwa katika haya maisha, mfate Kibu akwambie anawezaje kuona kesho. Kibu Dennis ni binadamu aliyeona kesho, kwa sababu alimfuata kwa ofa ile ile ambayo sisi tulimpa Kibu, wakamhenga henga, lakini Kibu akajitathmini, Na hii ni muhimu mno, mchezaji ukajitathmini. Muda mwingine sio swala tu la hela. Je, unakwenda kupata kitu gani? Kwa mfano tumeingia robo finali, bonus watakaopata wachezaji wa Simba unaweza ukanunua Morogoro kuanzia Kingoruwila,
Ngolwira.
Bonus.
Ngolwira.
Hivyo hivyo.
kuanzia Kingoruwila ukanunua ile Morogoro yote na mashamba yote ya nani ya Katani.
Eh. Ya mpunga.
Ya miwa.
Unakwenda mpaka sehemu moja inaitwa Mkundi, njia
Ya kwenda Kilosa huko.
ya kwenda Dodoma.
Ndio huko unaenda.
Ukishapita Kihonda unanunua yote ile bonus ambayo watapata baada ya kwenda robo finali.
Eh. Mila ya.
Sasa kama Kibu angekuwa waruwaru akachagua kwenda huku kwingine, maana yake angeishia makundi na hiyo fedha singeipata.
Semaji, kituo kinachofuata ni dhidi ya Kilimanjaro Wonders. Mipango ikoje kuelekea kwenye mchezo huo wa CRDB?
Nani sasa Kilimanjaro Wonders, Simba Queens?
Hapana, kwenye upande wa senior, kwenye upande wa
Huku.
Tumeshahama.
CRDB Federation Cup.
Tumeama.
Tumeshamaliza kwenye Queens.
Na
Au lipo lililosalia?
nani wa kumcheka hapo?
Nyinyi si ndio mmekuja na maswali yenu.
Lipo lililosalia kwa upande wa Queens.
Mmeshamaliza kwenye Queens.
Kwenye Queens, nani wa kumcheka ambaye hawezi kumuonea huruma?
Wanajulikana.
Kumbe ni wengi, si mmoja.
Wawili tu. Sio wengi sana.
Nani na nani?
Tofauti yao na hao Mlandizi Queens ni nini?
Wawili.
Tofauti yao hao ambao ni kuwacheka hata uone huruma na hao Mlandizi Queens.
Na Mlandizi.
Tofauti yao ni nini?
Ukiwacheka Mlandizi Queens ni kama unakula mali ya yatima tu.
Wao ni imara zaidi.
Unawaacha tu kweli. Ila kuna mtu nikimpiga 11 atahama nchi.
Au ni haiwezekani kumpiga 11?
Ubora wake.
Inawezekana kwa Simba Queens hii. Awe Simba na hatari. Akikukosa Gentrix Shikangwa atakufunga Precious. Akikosa Precious atakufunga Aisha Mnunka. Akikukosa Mnunka atakufunga Asha Jafar. Akikukosa Asha Jafar
Hata Viviane Corazon.
atakufunga Vivian Corazon. Hii Simba ni hatari.
Waje.
Tukikukosa kabisa, kuna Kibo chini hapa anapandisha mali juu, anaweka mtungi kwa Doto, watu wanaweka kunyavu.
Kibu.
Kibo.
Aje.
Sikia Kibu.
We Simba Queens tuna timu wewe. Nakwambia.
Kwa upande wa senior, semaji?
Senior tunaendelea ku mapumziko yetu kama kawaida, tunarejea uwanjani tarehe 24 na tarehe 26 tuna mchezo dhidi ya Kilimanjaro Wonders, mchezo wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Kwa hiyo vijana kwa sasa wanaendelea kupumzika, wanavuta hewa safi na nini, na tarehe 24 itakuwa si juma ngapi hapo?
Jumapili.
Jumapili eh? Tunarejea uwanjani kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa tarehe 26.
Siku ya mchezo.
Baada hapo kambi itaendelea moja kwa moja sasa kujiandaa na mchezo wa tarehe 2 dhidi ya Tabora United.
Na wanawatamani kweli kweli Tabora United.
Sawa.
Nasema ile mzunguko wa kwanza mliokuta bado hawajakaa vizuri.
Na wanasema uzuri wao wanapiga kila Giant. Washaanza na wawili.
Na wameshafukuzisha makocha wengi sana.
Wanamtamani sana Fadlu Davids.
Wana haki ya kutamba Tabora United, wamefanya vizuri, sio jambo dogo kuchukua alama 3 kwa nyuma mwiko, kuchukua alama 3 kwa Azam FC sio jambo dogo, hata sio jambo jepesi.
Azam.
Ni katika vitu ambavyo wanapaswa kujivunia sana na wana haki ya kutamba kadri wawezavyo, lakini wasitufananishe sisi na watu wengine, wasifananishe kifo na usingizi, wasifananishe hao wengine na Simba Sports Club. Simba Sports Club tunajua kitu gani tunatafuta msimu huu. Kama raundi ya kwanza tuliwakuta hawajakaa vizuri, basi kwa Simba Sports Club tutawakuta hivyo hivyo raundi ya pili hawajakaa vizuri. Hii ni Simba ambayo imedhamiria kufanya vizuri msimu huu na tumedhamiria kushinda kila mchezo. Kwa hiyo kwenye kampeni yetu ya kushinda kila mchezo hatuwezi kuzuiliwa na Tabora. Tunaheshimu, wana timu ngumu, wana timu nzuri, tayari wana morali ya kutosha kwa sababu wameshafanya vizuri kwa baadhi ya timu, lakini sio kwa Simba Sports Club.
Waje wajipange.
Nyinyi sio rahisi rahisi.
Waje wajipange
Christina anazungumza vibaya mno.
Semaji, huu ubaya ubwela tumefurahi, hamjafuzu, tunao mpaka lini decoration kwenye hili gari?
mpaka nitakapochoka. Gari si yangu na sijakodi.
Ijapo anasema ubunifu wako wa kawaida mno.
Ameumia, ameumia, ameumia.
Mtu akitoa milioni.
Ukiona mtu analalamika tujue ameumia.
Okay.
Yale maneno ni ya mdomoni tu kwamba sijaumia, hayakeri.
Kwenye nafsi yake anaumia, watu wanaumia.
Mambo ya Hamna ubunifu hapo.
Na wewe Nayo mpaka uchoke.
Natembea nalo tu.
Watu wakushangaa huko.
Wanafurahi vibaya mno, imekuwa kama gari ya makumbusho.
Okay.
Kila mtu anataka kunani, anataka kupiga nayo picha. Tumefurahi hamjafuzu. Very straight message.
Hiyo iwe clear kabisa.
Very clear. Tuna furaha vibaya mno, sisi ndo wabaya wao.
Na hii kauli ya kusema kwamba Ahmed Ally yeye ndo anafaa kufukuzwa kwenye ligi kutokana na kauli aliyoisema kwa kocha wao Ramovic. Umeisikia? Wanasema ufukuzwe.
Mwalimu Rama nimeshamzungumzia, inatosha sasa.
Sasa hii ni ya kwako wewe.
Mwalimu Rama nishatoa maelezo ya kutosha ya kina ya kitaalamu namna ambavyo ameukosea mpira wetu. Nimeshamaliza, nimeshafunga ukurasa wa Mwalimu Rama.
Sasa hiyo no.
Kilichobaki ni Mwalimu Rama kuendelea. Sasa mimi siwezi kujibizana na watoto wadogo.
Wale ni watoto wadogo.
Mimi mtu mzima, mimi nazungumza na mwalimu wake ambaye ameukosea mpira wetu. Kama ni kujibu ajibu mwalimu wake. Mimi siwezi kujibu tena kitu ambacho amezungumza third party.
Okay.
Ili ni baina ya mimi na mwalimu wake. Mwalimu wake ameukosea mpira wetu. Hatuwezi kukubali sisi ligi yetu kuchafuliwa na mtu ambaye ana wiki mbili tu mjini hapa. Sisi tumekuwa tukiishi na hii ligi kwa miaka mingi, tunafahamu intensity yake, tunafahamu ubora.
Na hilo.